Kwa kuwa kina Duke Abuya wanaishi humu kwenye ligi yetu. Tuzungumzie sasa hili Hamisa, kiufundi mwalimu anajaribu kugusia kwamba tunapoenda kwa Nigeria kucheza naye lazima tumuheshimu. Huyu ashakuwa mshindi kwenye hii michuano, ameshacheza fainali pia. Tanzania hatujafika level hiyo, bado tunaishia sana group stage. Sana sana kuanzia 79 ilikuwa 80 80 2019 23 na 21 si ndio hatukufuzu. Saizi tulipo hapa kuna mwanga unaonekana. Ni kweli watu tulikuwa tunakosoa bwana, mbona tushambulie, lakini saizi unapata goli kwa Nigeria sio jambo dogo. Anaamini kuna progress of course positive inaonekana na msingi wake ni 2027. Anajifunga ili tusimdai chochote endapo itatokea hatujafuzu kwenye group stage, kwa kuwa anaamini kwamba anajenga timu 2027.
Hapana, si kujifunga, sababu Gamondi nimeanza kusikiliza kauli zake toka akiwa Young Africans. Kwanza ni mwalimu ambaye amenyooka sana.
Anaamini katika ukweli.
Yeah, yani yule amenyooka, yule aongei propaganda, wala yule aongei ili kukuaminisha jambo ambalo sio uhalisia. Yule anakupa uhalisia ambao utakuwa ni mtamu kama hali ambayo utakuwa nayo kwa wakati husika itakuwa nzuri, na utakuwa mchungu kama hali ambayo uko nayo kwa wakati husika ni mbaya. Yule huwa amenyooka. Anachokizungumza sasa hivi ni uhalisia ambao upo na ndicho ambacho pia mwenyewe ningemtegemea angekizungumza akiwa ni mwalimu ambaye amekaa na kikosi kwa muda mfupi ambao ameweza kukabidhiwa timu ya taifa.
Na hii ni mechi yake ngapi? Ya pili baada ya Kuwait.
Ya pili ya Kuwait.
Ya kimashindano, yes.
Ya kimashindano.
Ya kwanza.
Ya kwanza ile silikuwa ni lakini ya kirafiki.
Hata ile silikuwa kwenye kalenda ya FIFA. Of course, lakini si inahesabika pia.
Ndio nasema ya kimashindano, yani
Maana kwenye ranking pia ilikuwa inahesabika engo ya kutushusha. Kama nakumbuka wakati tulipoteza.
hiyo ni sawa, lakini bado hauwezi kuiweka kwenye engo ya kiushindani.
Of course kwenye official tournament.
Yes. Hii ndio mechi ya kwanza. Haya ndio baadhi ya mabadiliko ambayo ungetegemea kuyaona katika kikosi chetu. Kwanza ukiangalia kipindi cha kwanza, na naamini hata yeye mwenyewe sasa hivi atakuwa akikaa na wachezaji wake anawaambia okay, ile performance ambayo tulionyesha kipindi cha kwanza tunapaswa kuisahau. Ile performance ambayo tulionyesha kipindi cha pili, kwa zile dakika ambazo tuliweza kucheza, kile ndicho ambacho tunatakiwa tukichukue kama positive kwa ajili ya kuondoka nacho kusogea huko ambako tunakwenda. Kwa nini? Kwa sababu kipindi cha kwanza ukiangalia ni kama Stars alikuwa anacheza mziki ambao Nigeria anaupiga. Yaani mziki ambao Nigeria ameamua kuufungua ndo Stars aliamua kucheza. Sababu Nigeria aliamua kuiweka mechi na hata Eric Chelle alizungumza kwenye press kwamba waliamua kuwafanya Tanzania wacheze vile ambavyo wao wanataka.
Ndio.
Na ndio maana ukimwangalia kuna kipindi fulani hapa kuna skendo zilizuka kwamba Victor Osimhen anatumia madawa ya kusisimua misuli, ingawa baadaye alikuja kukanusha ikaonekana hayakuwa na ukweli wowote. Ukiangalia mchezo wa jana utamuona Victor tofauti kabisa na michezo mingine ambayo alikuwa anacheza, hasa kipindi cha kwanza. Kwa sababu mara nyingi Victor ni mchezaji ambaye bila mpira mabeki wako hawaachi wako free. Muda wote huwa ana press, na ndio sababu ambayo watu walikuwa inawafanya watu wajaribu kuhisi kwamba kwa nini ana energy ya kupress kwa nguvu kiasi hiki. Lakini jana hakuwa ana press. Alichokuwa anakifanya ni kwamba anajaribu kukaa pale ambapo tunafanya build up, anajaribu kukaa mbele ya mabeki wetu kufunga njia za pasi, kwamba mkiwa mnapasia mipira isiyo inafika kwenye miguu ya Novatus Dismas. Ndio maana mara nyingi Stars walikuwa wakifanya build up, unamwona Miroshi zaidi upande wa kulia, ajaribu zaidi kuombea mipira kule, kwa sababu njia za pasi zilikuwa zinafungwa. Lakini walikuwa wanachokifanya ni kuseti block na sio kwenda kupress, kwa sababu walikuwa wanajua kwamba Tanzania hawatoweza kucheza kwa intensity ya juu. Kwa hiyo kwa sababu sisi ndo watategemea tuwe na intensity ya juu, basi sasa acha na sisi tuka slow down game, tucheze katika namna ambayo wao inaweza kuwapa tabu kuweza ku speed up game, kwa sababu sisi kwa wakati huo tutakuwa tumeweka game katika hali ambayo ni ya chini. Kwa hiyo unaona kitu ambacho walikuwa wanakifanya Nigeria, wala hawakuwa wanapata tabu. Muangalie Alex Iwobi anashuka karibu na Wilfred Ndidi, kuna muda anashuka karibu kabisa na masenta back wake. Anachokifanya ni kwamba ana attract wale viungo katikati wa Stars wanamfuata, akishageuka ni mchezaji ambaye pia ana uwezo wa kureceive mpira kwenye half time, akishageuka angalia space ambayo inapatikana nyuma, space ilikuwa ya kutosha kabisa. Na angalia kwa nini muda mwingi kipindi cha kwanza wale ma fullback wa Nigeria walikuwa wanapata mipira pembeni sana, unamuona mtu yuko ana muda na nafasi kwamba anaweza akapiga cross hapo hapo au akakaa chini, ni kwa sababu ya namna ambavyo walikuwa wanacheza. Angalia winga wao muda wote maeneo ambayo walikuwa wanaombea mipira, wanaombea mipira zaidi ndani. Ina maana hiyo inawaweka ma fullback wetu sisi kwenye sintofahamu kwamba nikabie ndani nimfuate huyu winga, kwa sababu muda wote fullback atakuwa anamwangalia winga. Nikabie ndani au nitoke niende pembeni nikamfuate huyu beki ambaye ametanua. Ukishamweka kwenye sintofahamu ya namna hiyo, ina maana umemtengenezea situation ya wawili versus mmoja. Angalia mazingira ambayo walikuwa wanaweza kufika kwenye box letu, plus pia kuweza kuattract kutoka wa press then wanapiga mipira nyuma ya migongo yetu.
Kwa hiyo
Jana alipata,
Kwa hiyo kwa matokeo ni fair iliyotokea.
yeah, of course kwa
Ni fair. Okay, kwenye project ambayo nazungumzia sasa 2027.
yeah.
Ni kweli msingi lazima tukubaliane, serikali, TFF na wadau kiujumla, kwamba mwalimu apewe muda ajenge timu. Kwa kauli yake kwamba yeye anatengeneza foundation ya 2027.
Yes.
Ndio maana nauliza, je, ni kichaka kinatafutwa asidaiwe chochote kwenye hii michuano, ama tukubaliane katika engo ni kwamba kweli tupo kwenye ujenzi?
Hapana, na ndio maana nikakwambia Gamondi ni mwalimu ambaye amenyoka. Unajua hapa nyuma tulikuwa na Adel Amrouche, tukawa na kina Julio pamoja na kina Hemed Suleiman Morocco, wale waliotuonyesha upande wa kwanza wa timu yetu.
Morocco.
Na ndio maana waliweza kuitransform kwa ukubwa kabisa Stars. Stars ikawairuhusu tena magoli. Stars ikawa ni timu ambayo inapocheza na mpinzani yoyote yule lazima afikirie mara mbili na kwenda kuwafungua vipi hao. Lakini sasa huo ulikuwa ni upande mmoja, kwa sababu huwezi kwenda kucheza mchezo unatafuta alama kwenye makundi ushambulie. Kwa hiyo sisi tukawa tuna uwezo wa kumpa mpinzani game ngumu kwenye kuzuia, lakini sasa linapokuja swala la kushambulia ikawa ni tatizo. Na maswali ambayo watu wengi walikuwa wanajiuliza, kwa nini Stars inaposhambulia, kwa sababu kishaamua kuwa timu ya pili ukazuia, tunategemea ushambulie kwenye transition mipira, kwenye counter attacks. Kwa nini Stars inashambulia na idadi ndogo ya wachezaji? Kwa sababu mpinzani wako akishakuwa ameacha labda rest defense ya watu watatu, labda mabeki wawili pamoja na kiungo mmoja, then wewe unashambulia na watu wawili, usi expect kwamba inaweza kuwa rahisi kwako wewe kufika kwake, kwa sababu tayari numerically anakuwa amekuzidi. Kwa hiyo sasa ilikuwa tunategemea mwalimu mwingine ambaye atakuja sasa kuonesha mabadiliko kwenye timu kwamba tunatoka vipi nyuma, tumeshajua kwamba sisi tunazuia vizuri. Sasa hivi huu upande wa pili tunabadilika kivipi? Ndio kile kipindi cha pili sasa ambacho Gamondi alikuwa anajaribu.
Tuliona sura yake kiujumla.
Yes, kwa hiyo kwa sasa hivi ukishaona mwalimu ambaye kwenye mchezo wa kwanza alituonyesha wa dhidi ya Kuwait ambao ulikuwa ni mchezo wa kirafiki, alionyesha namna gani ambavyo wanataka wachezaji wawe wana distribution yao pale ambapo wanakuwa wameupoka mpira kwa mpinzani haraka kwenda kumshambulia. Cha kwanza lazima uwe na kasi. Huwezi kushambulia counter attack unatembea, kwa sababu tunaamini ni kitendo ambacho kinatakiwa kisizidi angalau sekunde 10 umefika kwenye boksi la mpinzani wako.
Okay.
Cha pili execution, cha tatu namba ya wachezaji ambao unashambulia na unaiona jana. Kwa hiyo huu ambao ameonyesha ni mwanga, kwa sababu pia ametuonyesha hicho kitu akiwa na Young Africans, akiwa na Singida, ni mwalimu ambaye anaweza kushambulia.
Okay. Na Young Africans na Singida pia.
Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikawa naungana na wote ambao wanaamini kwamba Gamondi apewe hii project, tuangalie sasa 2027, tusiende tena kushiriki ili tuende kushindana.
Nsajigwa. Nsajigwa, miongoni mwa maeneo ambayo huwa nakosolewa zaidi ni katika call up ya kikosi, kuingia toka kwa wachezaji. Msingi ambao ulionekana kwenye chani chini ya kina Hemedi Morocco wakati ule.
Yeah.
Nafikiri kuna kauli ilitoka hapa kwa Julio hivi karibuni. Sisi tulifika robo finali na wachezaji wanaocheza ligi ya ndani. Gamondi sana anajua Kiingereza. Atupeleke nusu michuano ya AFCON.
Na passport ya Argentina.
Kwa hiyo hii kauli ikawa inaonekana kwamba timu tayari basic ile ipo, yani ule msingi, uti wa mgongo ushatengenezwa. Na kama unakuja unajumuisha na wachezaji wanaocheza nje ya Tanzania, that means kwamba unaweza kaenda kwenye game na mpinzani yoyote, una audacity unasema kwamba hii game mimi nashinda. Yaani ni kama comment fulani ambayo inaonyesha kwamba si tayari tushakuwa mature enough. Yaani kuna opponent yoyote tunaweza kucheza naye Afrika tukapata matokeo mazuri. Lakini kwa kauli ya leo ya Gamondi ambayo anaizungumzia baada ya mchezo, ni kama kumbe bado sisi inabidi tuendelee kujenga timu. Ukiangalia list player Stars chini ya Gamondi, ipo katika ujenzi ama ipo katika level kusema kwamba tunashindana?
Sasa hapo unajua kuna vitu viwili labda tunavichanganya. Kuna kucheza kwa chini ya kiwango, sio kwamba labda hakuna msingi ambao umetengenezwa, lakini ukawa ndio uwezo wako. Yaani sio chini ya kiwango, lakini ndio uwezo wako wewe.
Ndio uwezo.
Kwa ambacho kipo Stars, siamini kama ipo kwenye ujenzi kwa hivi sasa.
Tupo katika ushindani.
Tupo kwenye level ambayo msingi wa timu upo.
Na aliyeutengeneza ndio kina Morocco.
Kazi imeanzia kina Adel Amrouche kule Morocco, alikuwa hapa Force na ikaendelea.
Amrouche.
Na moja ya kitu
Amrouche wakati tumeenda AFCON ya 20 na ngapi? 3.
ya 23 alitukuta mechi za katikati hivi baada ya kuondoka kwa Kim Poulsen alichukua timu pale mechi ya Nigeria nakumbuka, ya Uganda home and away, na ile mechi ya Algeria, kama mechi tatu alisimamia kati ya zile mechi sita.
Yeah, of course. Uganda.
Sasa moja ya kitu ambacho Adel alikifanikiwa, alianza kwanza na setup ya ulinzi. Na kihistoria au kiasili Tanzania tumebarikiwa sana kuwa na wachezaji wengi sana wenye sifa za kiuzuiaji. Kwa haikumpa tabu sana kuwa na setup nzuri ya kiulinzi. Ndio hiyo Stars ambayo tuliiona mpaka hapa wakina Morocco, ambao kufunga bao mbili tu wewe Ilibidi uwe mtaalamu kweli kweli. Alifanikiwa Morocco peke yake, lakini wengine hawa moja bila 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 au tukufunga goli moja mechi iwe imeisha hapo. Ambacho kilikuwa kinakosekana ilikuwa ni kuanzia katikati ya uwanja kwenda mbele. Ubunifu unakosekana. Kwa maana hatuna inside 10 mzuri ameweza kuwa ni mbunifu sana kutoa nafasi. Ikaonekana kwenye midfield tunakosa mtu ambaye ni mzuri ambaye ana sifa za kuweza kuichezesha timu. Timu ikaonekana vile haichezi, inategemea sana moment. Hata magoli yetu mengi ilikuwa ni ya uwezo mchezaji mmoja mmoja, Bamsuva akamchukua huyu kafanya hivi, mara labda kwa nimepigwa, yani namna hiyo. Sasa haya yote yalikuwa yanatokea sio kwa sababu ya uwezo mdogo wa Adel Amrouche kufundisha wala uwezo mdogo labda wa nani Hemed Suleiman Morocco. Ilikuwa ni kwa sababu ya material ambayo zipo kwenye kikosi. Kama hauna wachezaji ambao ni wabunifu sana kwenye eneo lako la mwisho, maana yake hiyo timu hata upatikanaji wa magoli na nafasi utakuwa ni mdogo, labda ukutana na wapinzani wa daraja la chini. Lakini kwenye levels kubwa kama AFCON lazima uta struggle. Na ndio maana moja ya kitu ambacho huwa kinazungumzwa sana, ukiangalia timu zetu kubwa za Tanzania ambazo zinashindana kimataifa, nenda kwenye idara ya ushambuliaji, kuanzia viungo washambuliaji mpaka washambuliaji, angalia watu wanaowategemea pale wanatoka wapi, utakuta ni nje.
Utakuta ni nje.
Maanake kama taifa kuna eneo kubwa ambalo hawa watu hatuna. Leo hii tunamtegemea Faisal kama mmoja wa watu ambao tunaamini anataka ni mbunifu, akatoa nafasi za kutosha. Kweli Fei tunaye. Jana tumemkosa Fei kwa sababu ya kadi ya njano.
Ndio.
Nani anakuja? Kwa sababu namna ukiangalia kipindi cha pili tulivyoweza kuichukua mechi kwenye dakika kama 60 kuendelea, ulikuwa unatamani upate mtu ambaye anaweza kana dispute mpira kwenda pembeni, kwa sababu Nigeria inaonekana ni kama hawezi kumatch na ile speed ya watu pembeni wa kwetu. Mwenye kufanya hivyo ni nani?
Ilikuwa ni swali ambalo linakosa majibu.
Ilikuwa ni swali linakosa majibu. Angekuwa Fei angefanya, Fei hayupo.
Na Mdathili naye hayupo.
Hayupo na majeraha. Shida ni hiyo. Mbele kule kuna nafasi ambayo amekosa Calvin John ambayo hatuizungumzi sana, lakini tunaamini kuna quality ingeongezeka pale, alikuwa anaweza kuscore.
Angefanya zaidi ya kile kilichoonekana.
Mtu anasema Mzize ana majeraha, maana mtu mwingine hapo hayupo. Kwa hiyo kuna namba tunafika, unaona kuna quality ambayo inapungua, ambapo hata aje kocha mwingine yoyote hawezi kufanya maajabu zaidi.
Kwa hiyo issue ni quality. Kuna mmoja hapa of course Chris Kashilika akatuma ujumbe hapa. Anasema kwamba wakati anamtizama Sudani hapa anapoteza mchezo, anasema Gamondi ni mtu ambaye wa ukweli. Gamondi hatafuti kichaka, anazungumzia ukweli. Lakini kuna makosa mengi kama target ni 2027. Kaenda na wachezaji ambao umri asilimia kubwa zaidi umeenda sana. Sasa kama ni target 2027, kwa nini senda na age ambayo anaamini kabisa ingesupport mpaka 2027? Nilikuwa naangalia hapa wastani wa umri ni 28.4 kwa Tanzania.
Kwanza hapa huyo
Samatta jana ilikuwa ni kumbukizi yake ya kuzaliwa, akatimiza miaka 33.
33 Msuva.
Msuva na 32, Araraki ana 28, huyu bado bado kidogo, Mombo ana 27 pamoja na Kapombe kwa kikosi cha kwanza, si ndivyo?
Kapo waliovuka 30 sio kwa watatu hapo.
Over 30 Kapombe, Msuva pamoja na Chazi Mombo. No, nani Samatta.
Na Samatta
Maana kikundi kubwa linalosalia bado 2020 na
wapo kwa sababu hata ambao over ni mwaka mmoja tu.
Mwamnyeto 30.
Yes. Hata wao wenyewe ambao unasema ni over 30. Kwa mfano mtu kama labda Shomari Kapombe, Simon Msuva, kwa jinsi anavyocheza hivi sasa ni ngumu kuamini 2027 huyu atakuwa ameisha kabisa. Yaani hawezi kucheza.
Wana dalili kwamba tunaweza tukawa nao pia.
Unaweza kawepo. Kwa hiyo kwenye issue ya age, kwenye selection ya kikosi, sisi miongoni mwa timu ambazo tuna wachezaji wengi sana ambao wana umri mdogo.
Kwa hiyo hamna nini.
Hata ukichukua age average, na hii ni mwaka wa pili mfululizo.
Yes.
Hata AFCON iliyopita 2023. Sisi ndio kwa taifa la kwanza ambalo kwenye wastani wa umri tulikuwa na wachezaji wengi wadogo. Na hao ndio wao ambao wamejirudia hivi sasa, wakina Charles, wakina Rakia, wakina Pascal Msindo, wakina Lusajo Mwaikenda, ndio wale wale ambao sasa tupo nao. Yaani ukiangalia sura mpya hapa ni chache sana.
Kwa hiyo bado msingi tunaishi nao vile vile.
Msingi bado tupo ule ule.
Kwa hiyo bado hoja yako inasalia kwamba Gamondi akubaliani kwamba tupo katika ushindani, sio katika ujenzi wa timu, si ndivyo?
Ano kwa levels sasa.
Kwa levels.
Yeah, yani kwenye kitu ambacho sisi ambacho tunakipigia mahesabu hata kwa AFCON 2027 ni uwezo wa kutengeneza mazingira ya kuvuka group stage.
Okay.
Na
Kitu ambacho tunataka
Anyway, kwenye
kingine brain hii kuna namna fulani ambavyo lazima ikuogopeshe.
kufanikiwa huko nyuma.
Lazima ikuogopeshe kwa sababu hii ni 2025. Naelekea mwishoni. Kesho kutwa tu hapo tunaingia 2026. Ndio
Tarehe 1 kesho kutwa hapa.
Kama tunaingia 2026 wiki inayofuata. Leo hii tunaongelea project ya namna gani ambavyo 2027 hatutaenda kuandalia watu mashindano wakashiriki na sisi tushiriki. Tunakwenda kushindana. Hii interview ya muda ambayo tumejipa ni interview ya muda ambayo itapaswa kwa baada ya hapo Tuweze kukaa chini na kumlaumu mwalimu atakapokuwa amefeli, kwa sababu hata hawa wachezaji ambao tunazungumza sasa hivi kwamba angeenda nao hao wenye age ndogo, utamwambia mtu nitajie mifano, nipe hata watano tu ambao wewe unaamini Gamondi angepiga chini Msuva, angepiga chini Samatta, hawa waende, ambao unaamini.
Alafu hao repress back.
Kwa sababu hapo majuzi nilikuwa napigwa sana kelele kipindi akiwa Hemed Suleiman Morocco kwamba kwa nini Kelvin John haitwi, kwa nini Kelvin John haitwi. Jana amepata clear chance pale. Mimi binafsi kwangu sikuona kama ule mpira uliguswa ukaenda mbali sana, basi alipaswa kufanya kile ambacho kilifanyika. Kwa hiyo bado inakupa picha kwamba huyu Msuva, huyu Mbwana Ali Samatta wamestahili kuendelea kuwepo kwa sababu daraja ambalo amelitengeneza na hao wengine ambao tunaona labda bado ni wadogo ni kubwa mno, bado hawawezi kulifikia.
Wamestahili kuendelea kuwepo national team.
Kwa hiyo kama sasa hivi ukiambiwa hata una wachezaji gani ambao unawaona hawa wanaweza kukupa mwanga sasa kuelekea 2027, bado unaendelea kutaja hawa hawa wakina Msuva, wakina Samatta ambao watu wengi wanaamini kwamba hawapaswi kuitwa. Ina maana kama taifa kuna namna fulani ambavyo tumefeli, na huo ni ukweli.
Hamisa.
Kwa hiyo na kwa nini Brain jana kwenye page niliandika baada ya mechi kuisha. Unajua sisi kuna wakati inatubidi tuachane na hizi inferiority complex. Yaani kuanza kuamini kwamba kile ambacho umekipata ulistahili kukipata wakati haukupaswa kustahili kukipata hicho. Kwa jinsi ambavyo Nigeria alicheza ile mechi, yani Nigeria alicheza mechi kama yupo mazoezini. Nigeria jana angekutana na mtu ambaye anapushi kidogo tu, sio sare, alikuwa anapoteza ile mechi.
Alikuwa anaadhibiwa.
Kwa hiyo kwa nini mechi ambayo tulipaswa kufanya zaidi ya kile tunasifiana kwa kidogo ambacho kimefanyika? Ina maana tunaamini, na maana sisi hatuwezi kukua kama kila siku tutakuwa tunaangalia hapa, hatuangalii mbele, tunajipigia makofi kwa sababu kule tunaenda kucheza mpira mzuri.
Kwa mistake za Nigeria jana alipaswa kuadhibiwa. Yaani Stars alistahili kushinda.
Exactly. Angalia cross ya kwanza anakupiga Iwobi.
Of course nakumbuka.
Wako wachezaji wawili wa Nigeria wanashindana nani awe wa kwanza kuruka. Distance ile iliyokuwepo baina ya hao wawili iko wapi? Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo tuna at least goli ambalo alilifunga goli la pili, ile naweza nisilaumu sana kwa sababu kwa maturity ambayo tuko nayo pia lakini pia hata kwa maturity yetu ni ngumu sana kuweza kureact kufunga goli then muda huo huo usiweze kufungwa.
Lookman. Ila kwanza hamna mchezaji wa Tanzania ambaye alionyesha nia kupambana. Okay.
Kwa hiyo kwangu bado kuna vitu ambavyo kiuhalisia mimi binafsi kuna kitu ambacho naamini Gamondi anaweza kukibadilisha, hasa kwenye namna ambavyo timu inashambulia. Kuna kitu atakibadilisha, lakini kuelekea kwenye mechi inayofuata matarajio kwa sasa hivi niko kama Gamondi, kwa sasa hivi matarajio sina sana.
Kuelekea kwenye mechi ambayo inayofuata.
Hata kuelekea hii 2027 kuna kitu kitabadilika, lakini si expect kwa ukubwa huo, kwa sababu kama taifa mpaka sasa hivi tumefeli, hatujafuata jinsi sayansi ya mpira inavyotaka.
Yasio makubwa sana.
Haitupi, yani sayansi ya mpira haikupi huu muda wa mwaka mmoja ndio unajiandaa kutengeneza timu. Huu ni mwaka wa kuandaa miundombinu, kujenga hoteli, barabara, sio mwaka wa kuandaa timu.
Ya 2027. Ndio vile.
Yani timu ya mpira wa miguu sio kama unakurupuka tu brain ulale kesho uamke wewe ni mchezaji. Hiyo ni project ambayo kama tulijipanga kama taifa kuhodhi 2027, hii project ilipaswa kuanzia 2017 huko.
Hiyo ni uongo. Okay, Hamisa, tarehe 27 mechi dhidi ya Uganda. Jana Uganda wameshuhudia mechi dhidi ya Tunisia.
Yes.
Ubora wake na udhaifu ulivyoubaini, kifupi sana kabla tujaenda break hapa.
Na
Unamwona Stars anatoboa mbele ya Uganda.
kwanza kwangu niliona ni mechi ambayo ilikuwa ni mechi nzuri sana kwa ambao hawakuweza kuiona. Ni mechi ambayo Uganda alifungwa kutokana na quality ambayo na Tunisia iko nayo.
Tunisia ipo nayo.
Lakini kwenye namna ambavyo alikuwa anaendea matukio kiwanjani, alikuwa yupo sharp sana. Namna ambavyo alikuwa ana press wanapokuwa wanapoteza mpira, kuna wakati ambapo walikuwa wanajitahidi angalau wanapokuwa wanawanyang'anya mpira Tunisia, muda huo huo wa haraka kwenda kuwashambulia, lakini kilichokuwa kinakosekana sasa ni namna gani ambavyo nyinyi mna watu ambao wanatosha sasa kuweza kuexecute kwa hizo nafasi ambazo mnazipata. Lakini kwa mechi kama mechi haikuwa ni mechi ambayo Tunisia na, hata ukiangalia stats, hata possession, angalia hawakutofautiana pakubwa sana. Kwa hiyo kwa ile mechi ambayo Tunisia alipewa na Uganda, ya maana inawezekana kupa maswali kwamba kitakuwa nini kati ya mechi ya Stars dhidi ya Uganda. Lakini sasa jibu linaweza likaja kichwani kwamba hawa watu wawili wanafahamiana. Kwa hiyo hata approach ambayo Stars ataitumia kwenye mechi dhidi ya Uganda haitokuwa the same na approach ambayo itaitumia kwenye mechi dhidi aliyoitumia kwenye mechi dhidi ya Nigeria, haitokuwa katika approach hiyo hiyo ataitumia katika mechi ya Uganda. The same pia kwa Uganda. Approach aliyoitumia kwenye mechi ya Tunisia haitokuwa the same kwa hii mechi ya Tanzania. Kwa sababu mnatoka katika ukanda ambao mnafahamiana na daraja ambalo mpo nalo hamjazidiana kwa ukubwa sana, ni mechi ambayo mnaweza sasa mwalimu akaandaa mpango kazi ambao angalau unaweza kwenda uwanjani na kuweza kupata chochote kitu. Ingawa bado mimi binafsi sina uhakika sana na kikubwa zaidi kupatikana katika mchezo huo, kwa sababu Uganda nimewaona ni aina ya wapinzani ambao wana uwezo pia hata wa kutuadhibu na sisi tuna uwezo wa kuadhibu.
Ndio. Okay.
Yaani mechi ambayo imekaa katika 50-50, tuna uwezo wa kuishinda hiyo mechi, Uganda ana uwezo wa kuishinda hiyo mechi, lakini guarantee sasa siwezi nikakaa hapa Nikazungumza kwamba hiyo garantia sisi kushinda ipo kwa sababu nimewaona Uganda wakiwa na wapinzani kidogo kidogo wa tofauti zaidi compared na sisi ambavyo tumeonyesha katika mchezo wa kwanza.
Okay, tarejea hapa, naenda break. Hii ni Kipenga EastAfricaRadio kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam. Tathmini kauli ya kocha mkuu Miguel Gamondi wa Taifa Stars akisema kwamba yeye anafurahishwa na kikosi chake kiujumla, hasa kutoka kwenye mawazo ya watu kwamba Stars haishambulia ishambulie, sasa hizi imeanza inashambulia, lakini kubwa zaidi ni ujenzi wa timu yake kuelekea 2027 AFCON hiyo ambayo Tanzania tutakuwa mahosti. Juzi akata ametangaza kuwa kocha wa Stars, itangazwa kama kaimu kocha mkuu eh? Sasa sijajua maana juzi hapa hata yule nani Morocco naye ameishi kama kaimu eh?
Sasa kwa hizo comment maana huyo tayari ana kazi.
Ila kwa hii comment inaonekana
Kazi. Kazi upewe.
Kwa hiyo comment sio kaimu.
kwa hii comment sio kaimu.
Kwanza umeona wanamuita kaimu wenyewe kwenye shirikisho kule.
Sasa kuna mtu mmoja alinitonya, yawezekana Singida sirudi kuifundisha mbele ya safari.
Mwenyewe ni maombi yangu makubwa sana asirudi.
Ili ya base national team.
Hiyo naisema wazi, sitaki hata kuficha. Asirudi tu.
Asirudi eti.
Na mimi
Na yeye mwenyewe anatamani asirudi.
unajua
Mambo ya yeye hataki.
Umgawanya majukumu bwana mgumu sana huo.
Singida atafuta kocha mwingine tu.
Singida watatafuta kocha mwingine. Kwa hiyo hem tuone kama makundi watavuka ama
Pantev ana kazi.
na pia nafikiri
Pantev.
Romain Folz ana kazi.
Gamondi, kwangu binafsi nafikiri Gamondi anapaswa kufanya kazi karibu sana na technical director wa nchi hiyo. Pasina hivyo tutakuwa tunatonga maji kwenye kioo.
Kwa hiyo kifupi, kwa hii kauli ama comment yake hii, huyu ni kocha wa Stars kwa muda mrefu.
Huyo kocha.
Muda mrefu wote.
Kwa neno kaimu nalisikia kwako mimi. Muda mrefu sijalisikia kaimu.
Kazi anayo.
Kaimu.
Sijalisikia muda mrefu sana.
Akaimu utalisikia muda watu wanataka kukunyoa.
Aliyekuwa kaimu.
Aliyekuwa.
90.1 EastAfricaRadio Bukoba.
EastAfricaRadio.
Together tunawakilisha.
Usitoke, baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu.